Na wewe utubu, utubu. Kutubu sio kuungama. Kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Kuungama ni kuja kusema kwa kweli haya mambo niliyoyafanya sijayapenda, Mungu nisamehe, kuanzia leo sitarudia tena, sitarudia tena. Huko kunaitwa kuungama. Alafu unaendaenda unafanya tena. Jamani, ngoja nikaungame, Mungu ni wa rehema. Mungu naomba unirehemu. Mungu ungehesabu makosa yetu, nani angesimama? Naungama kwako mtumishi wa Bwana na kwa Mungu. Huko kunaitwa kuungama. Kutubu ni kugeuka, kwamba kuanzia leo nageuka, sitarudi hiyo njia tena, sitarudi hiyo njia tena. Ni kuchukia ile njia mbaya, naichukia njia ya zamani, naichukia njia ya zamani, sitarudi kwenye yale maisha tena tena. Naondoka kwenye hayo mazingira, naondoka. Kinywa changu hakitaongea uongo tena, kinywa changu hakitaongea uongo tena. Sitakunywa pombe tena, sitaonja pombe tena, sitakaa mazingira ya uzinzi tena, sitakaa mazingira machafu tena. Ninatubu kwa maana ya kugeuka. Nitaishi maisha masafi, nitaishi maisha matakatifu, nitaishi maisha mazuri, nitaishi katika njia ya kumpendeza Mungu maisha yangu yote. Ni kuchukia uovu na kuondoka, ni kuchukia uovu na kuondoka. Utamani hiyo kwenye maisha yako, utamani hiyo kwenye maisha yako. Haleluya! Utamani, utamani, utamani kuishi maisha matakatifu. Yaani ni kiu yako, ni kiu ya ndani kwamba sitafanya uchafu tena, sitagusa kitu kiovu tena. Yaani toke ndani ya moyo wako uchukie dhambi, na sio kuchukia, uondoke kabisa, ukimbie.